Kwa jina ninaitwa Joseline Mtono, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake tunaoishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI Taifa. Tupende kusisitiza kwa jamii iliyo mbele yako hapa na wananchi wote wananchi wa nchi nzima kuchukua hatua za mwitikio chanya huduma za VVU kama vile kupima VVU, kukubali kupokea matokeo na kukubali kuanza kutumia dawa za kufubaza VVU ikiwa utakutwa na maambukizi. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaomba kutoa rai kwa washiriki wote walioko hapa na mikoa mingine nchini kujikita katika kutekeleza vitendo kauli mbiu ya mwaka huu kwa kufikia makundi yote ya jamii, hasa vijana, wanaume katika maeneo yao, mahala pa kazi, vyuo vikuu na maeneo mengine, ili kuhakikisha mmoja anafikiwa na taarifa iliyo sahihi ya VVU na UKIMWI. Tukifanya hivi, tutasaidia kukuza uelewa wa jamii, hivyo kufikia malengo ya 95 95 95 pale tunapoelekea mwaka 2030. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unyanyapaa na ubaguzi wa VVU bado ni changamoto katika jamii, hivyo huathiri juhudi za kutokomeza UKIMWI. Wakati ni sawa kwa kila mmoja kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu inayohimiza juu ya mabadiliko ya tabia, kujikita katika kuelimisha jamii nzima, kuachana na tabia hatarishi ikiwamo vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu. Kupitia fursa hii, ninaomba viongozi wa dini, viongozi wa kimila na viongozi wa serikali pia kwa nafasi zao kuwa mstari wa mbele katika kukemea vitendo vya udhalilishaji, unyanyapaa na ukatili kwa WAVIU. Kwa kufanya hivi, tutakuwa na jamii iliyostaarabika na yenye uelewa mkubwa wa namna ya kuheshimu haki za binadamu. Kwa kuhitimisha, ninaomba kutoa wito kwa wanaotunga sera na mikakati ya kupambana na VVU kuzingatia vipaumbele vya jamii, hususan kwa vijana katika utekelezaji wa mipango ili kuharakisha upatikanaji wa matokeo chanya ifikapo mwaka 2030.